Ambao tumeunganishwa kwenye familia ya Mama Verdiana kwa sababu ya kijana wake Erick. Najua kuna wengine ambao wameunganishwa kwa sababu ya dada Rose na kaka na wengine, lakini kwa sisi ambao tumeunganishwa kupitia kwa Erick ambaye yeye ameshindwa kufika hapa, na ndio maana mmeona tuna picha yake hapa akilia akiwa mahakamani, ambayo imeshikwa na mtoto wa dada yake kuonyesha kwamba Erick yupo, lakini amezuiwa kuwepo hapa kumwaga mama yake. Sasa kwa fursa hii nimuombe, tuna marafiki mmoja ameshazungumza, Jebra ambaye ni mwanasheria wake, ambaye ndio tulimpa kazi ngumu ya kwenda kumwambia Erick kwamba mama yako amefariki. Sisi wote tulikimbia. Jebra alinipigia simu mimi saa 1:30, pamoja na utukutu wangu wote wa kisiasa, nilikimbia kwenda kutoa taarifa kwa Erick kwamba mama yako amefariki. Ikabidi tuseme wewe ndio mwanasheria, una haki ya kuingia Segerea. Mimi kama mbunge na haki ya kuingia, lakini nilifanya hiyo haki kwamba haina maana, ili tu nisiende Segerea, aende mwingine, kwa sababu nilishindwa kujua ni namna gani ambavyo ninaweza nikamwambia Erick kwamba mama hatunaye tena. Mwaka 2014 mwezi Juni tarehe 1 nilimpoteza mama yangu mzazi. Mimi nilipata bahati ya kumsitiri mama yangu. Rafiki yangu Erick hajapata bahati ambayo mimi niliipata ya kumsitiri mama yake. Lakini msivunjike moyo. Tumeambiwa hapa leo kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kwa haraka sana machozi ya wanyonge wanaoonewa. Kwa hatupaswi kabisa kuvunjika moyo. Tunapaswa kuendelea kuamini kwa Mungu, tunapaswa kuendelea kuamini katika haki, na tunapaswa kuendelea kujenga umoja kama jinsi ambavyo Paroko ametueleza hapa. Na Mungu anajua namna yake ya kutuma ujumbe kwa waja wake, kwa sababu siku zote toka kijana wa mama ameshikiliwa, mama hakuwahi kukanyaga mahakamani. Lakini appearance mbili za mwisho ambazo Erick alikuwa mahakamani, zote mbili mama alisisitiza kwenda mahakamani. Tulimlaumu dada Rose kwamba mama mgonjwa, unamsumbua, unamleta hapa. Kumbe si hatujui ambayo Mwenyezi Mungu anayapanga. Kumbe mama alikuwa anakuja kumuaga mwanae tarehe 18 mwezi wa 12 na tarehe 2 mwezi wa kwanza. No, tarehe 18 ndo mara ya mwisho ambayo mama amefika mahakamani. Tarehe 2 tulipofika mahakamani ni siku ambayo wanasheria wanaomba Erick apate ruhusa ya kwenda kumuaga mama ameshatangulia mbele ya haki. Kwa wakati mwingine si wanadamu tunaweza kuwa tunajifanya mafundi kujua, tunadhani kwamba tuna huruma zaidi, lakini kuna jumbe ambazo Mwenyezi Mungu anatuletea bila sisi wenyewe kujua kwamba tunaletewa jumbe maalum. Hata wakati mama anaomba kwa viongozi kwamba wamsamehe mwanaye, baadhi yetu tulisema mwacheni mama apumzike, lakini mama alisema la, acheni niseme. Kumbe mama alikuwa anaaga.
Sababu ndani ya muda mfupi tu, nadhani within a month, ndani ya wiki 2, leo hii tunamwaga mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.